Karibu sana Rabaone. Leo bwana nimekuja kujibu swali ambalo watu wengi sana wananiuliza kwamba wanahitaji kujua bei za mashine za kutengenezea sabuni. Kitu cha kwanza niweke sawa hapa ni kwamba mashine zipo za aina nyingi na zipo za miundo tofauti tofauti. Na pia kuna mashine ambazo zinatengenezwa hapa Tanzania na zingine ni za kutoa nje. Kwa binafsi yangu mimi, kati ya mashine za kutoka nje na za hapa Tanzania, kwanza niseme zote ni mashine, lakini kinachonifanya mimi kuwa na shauku na mashine za nje ni finishing. Unajua finishing ya wenzetu na finishing ya kwetu kidogo ya kwetu iko chini. Nadhani pia ni kwa sababu ya teknolojia ya kwao iko juu, kwa hiyo ya kwetu iko chini kidogo. Kwa hiyo leo nitaongelea bei za mashine kutoka China, lakini za hapa Tanzania pia ukienda Sido zinaanzia milioni 6 hadi milioni 500 huko. Inategemeana na nini na nini utataka, nini na nini kitawekwa, nini na nini kitawekwa. Za Kichina lakini bei imechangamka kidogo. Kwa hiyo leo tutaongelea bei za mashine za Kichina na nitaongelea automatic leo. Mbele ya skrini yako hapa nitaongelea mashine ya kilo 300 kwa lisali moja na ya kilo 150 kwa lisali moja. Yaani kuanzia kilo 50 kwenda kwenye 150 na kuanzia kwenye 100 kwenda kwenye 300. Okay? Kwa hiyo hii ni mashine kubwa. Hii ya 300 ni mashine kubwa sana. Niongelee hapa chini, nianzie hapa. Capacity ni kilo 300, nimeshakwambia ni 300 kwa lisaa. Power ni 50 kW. Umeme ni wa 3 phase, nikiongelea 3 phase wengi mnafahamu. Okay, tukija hapo kwa wafanyakazi ni kwamba inahitaji wafanyakazi 6 hadi 8, inategemeana siku hiyo mtazalisha kiwango gani, na pia sehemu ya kufanyia kazi inahitajika uwe na mita 22 kwa upana wa mita 8, kwa kimo cha kwenda juu angalau kiwe 3.5. Sawa, hii ni sehemu ambayo inajumuisha sehemu watakao kufanya, watakao kaa mashine, itakao kaa mashine na itakao kaa wafanyakazi. Okay? Na mtambo wenyewe ndio huu hapa wa kilo 300 kwa lisali moja. Hii hapa ni soap noodle na unaona zina rangi tofauti tofauti. Hizo soap noodle unaweza ukaagiza kutoka nje, mara nyingi China au India, au unaweza ukatengeneza za kwetu hizi za kibongobongo ambazo zinatengenezwa ni wewe. Okay, twende moja kwa moja. Hizi ni sabuni ambazo zimeshatengenezwa tayari. Twende moja kwa moja kwenye bei. Mifumo iko hivi. Inatoka kwenye mixer inaenda kwenye conveyor, inatoka kwenye nini, inakuja hivi. Hii ni mifumo. Twende moja kwa moja kwenye bei tafadhali. Hii hapa tunaanza kwenye mixer. Mixer ni dola 2080. Three roll mill, mashine ya kusagia inakuja inakuwa ni dola 5000. Okay. Plotter hii ni double screw vacuum ambao ni dola 8900. Conveyor au hapo wanakupa conveyor tatu ambazo zote kwa ujumla, conveyor moja inakuwa ni dola 1030, lakini zote tatu zinakuwa dola 3090. Inategemea, unaweza ukachukua tatu au unaweza ukachukua mbili. Okay? Hii hapa ni sabuni, yani soap bar cutting machine ya kukata, yani miche, ya kukata miche au vipande, ni kwamba inanunuliwa dola 4500. Okay? Kuna kula au wengine wanaita chila. Okay? Ni 2680. Tunakuja hii ni toilet soap formatting machine au soap printer. Hii ni ya kukata shape sasa za sabuni kama unavyoona hapa, ni kwamba hii inakuwa ni 8500. Okay? Kuna control panel. Control panel inauzwa dola 1330. Kuna two stage rotary vane vacuum pump, hii inauzwa dola 580. Kwa hiyo jumla hapa chini, sorry, hapa chini kuna mold. Hii mold inauzwa dola 520. Kwa hiyo bei ya jumla kabisa ni dola 37,180. Wakikupa discount wanakupa discount ya dola 380, ambayo bei ya jumla sasa itakuwa ni hii hapa 36,800. Hii ni kwa mashine kubwa ya kiwango hichi cha kilo 300 kwa lisali moja. Okay, hii ni mashine kubwa. Okay. Na hii ni bei ya kununua vifaa.
Hii sio bei ya kusafirisha. Okay, ni bei ya kununua vifaa. Na kama kawaida kwa hawa hapa utaratibu wao ni kwamba unalipia kwanza 50% mashine inaanza kutengenezwa, alafu kabla ya kusafirishwa mashine yako inatakiwa ulipie 50 nyingine iliyobaki. Okay. Kusafirisha inategemeana. Unaweza kuambia wao wakutafutia watu wa kusafirishia, au mwenyewe unaweza ukatafuta watu wako wa kukusafirishia. Tanzania wasafirishaji wa vitu wameshakuwa wengi sasa hivi. Okay, hii ni ya 300. Twende kwa 150. Okay? Kwa 150, na hizi tayari ni sabuni ambazo zimeshatengenezwa kama kawaida, na yenyewe pia natumia nudo. Tukija hapa tunaanza na mixer. Mixer inakuwa ni soap mixer inakuwa ni 1600. Okay? Hii hapa ni 3 roll mill ambayo ni 1800. Okay? Na nirudi nyuma kidogo niseme kwamba hizi zinatofautiana na upana, yani size hizi hapa dimension, okay, ya hizi mashine. Ama hii hapa roller diameter hizi, hii ni 12, na tukirudi huku sijui kama wameiweka huku, okay, ni hapa. Tukirudi huku yeah, hii hapa ni 200, 260 milimita, na hii hapa ni 200 milimita. Ile 260, hii hapa 200. Kwa hiyo ndio maana hata bei zinazidiana. Bei yake ni 1800 nimesema. Tunakuja single screw powder machine. Kule ilikuwa ni double screw. Hii hapa ni single ambayo ni 4200. Kule double ilikuwa ni 8900, kitu kama hicho. Tunakuja kwenye soap cutter machine ni 3100. Okay? Tukija hapa kwenye mold, au mold wanakupa bure. Mold wanakupa bure, yani nini ile printers ya nini ile, yani wanakupa bure mold, wanakupa seti moja bure. Tukija hapa kwenye automatic printer, yani ya kukatia shape zile, hapa ni shilingi ni dola 5000. Okay? Tukija kwenye conveyor ni zinakuja hawa wanakupa mbili, kule wamesema tatu, lakini hawa wanakupa mbili ambao ni 1080, sorry, ni 1080 zote mbili. Na hii hapa soap mold hii inakuja bure. Kwa hiyo hii hapa ni ile ya miche wanakupa bure moja, na hii hapa ni ya kuprint zile shape wanakupa mbili bure hawa hapa. Okay? Tukija hapa chini, hii hapa ni packaging machine. Kule packaging machine haipo, lakini kule kuna chila, kule kuna pampu na kuna vitu vingine. Okay? Na bei kwa jumla, yani toto, yani inakuwa ni dola 22,100. Okay? Wakikupa discount inakuwa kwenye 20,995. Okay, hiyo ni bei ya nini, na kama kawaida ni hivyo kwamba 50% balance inalipwa kwanza, alafu nyingine unamalizia baada ya wewe kusafirisha, baada ya mzigo wako, kabla mzigo wako haujasafirishwa, sorry, inakuwa hali kama hiyo. Okay. Hii ni bei ya kununua mashine. Hizi ni bei za kununua mashine. Hizo zote zilizoko hapa ni bei za kununua mashine, lakini bado kuna gharama ya kusafirisha. Kwa hiyo hapa tumepata kiasi gani? Hapa tumepata 30 na ngapi? Tumepata ikishatolewa discount hapa tumepata 30 na ngapi? 36. Lakini hizi ni invoice za mwaka jana. Kwa hiyo inawezekana discount ikawepo tena mwaka huu au isiwepo. Okay? Kwa hapa tumepata 36,800. Huku tumepata 20,995. Okay? Nadhani unaziona hizo bei. Kwa hiyo sasa kwa bei kwa gharama za leo kwenye mashine kubwa ya kilo 300 tumepata dola 36,800. Okay? 36,800 kwa bei ya sasa hivi ya kibongobongo, bei ya Tanzania sasa hivi ni kwamba ni shilingi 95,260,233.87. Okay? Hiyo ni ya kibongobongo sasa hivi, yani ukisema kwamba ununue sasa hivi, hizo ndio bei zitakazo kuwepo kwa sasa hivi. Okay? Na hii nyingine ya kilo ambayo ni kilo 150 kwa lisaa ni 54,347,500.
16.58. Hizo ni bei za kununua kwa sasa hivi. Ukisema kwamba niagize mashine ya kilo 150, bei yake ni hiyo kwa sasa hivi. Ni hiyo ni kununua, bado kusafirisha. Na ile nyingine ni milioni 90 na ngapi point ngapi huko nimeongelea hapo. Hizi ni automatic, full automatic, lakini zipo zile semi na pia zina bei yake. Nitakuja niziongelee siku nyingine. Leo tumalizie kwanza hapo. Mimi ni kijana Nasro Rabaone. Kama kuna maswali au kuna mengine unataka kuelewa zaidi, basi wasiliana nasi, namba zinapita hapo mara kwa mara. Karibu.